Sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ambayo unaendelea kuitazama ni Mizizi ya Habari, ikiwa tunakupatia taarifa kwa dakika 30. Tuendelee. Tukisonga mbele, shirika moja almaarufu kama Likoni Unique Ladies kutoka eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, limekuwa pembeni katika kuwezesha wasichana, akina mama na jamii kwa jumla kwa kutoa mafunzo ya afya na misaada ya kifedha. Akizungumza katika uzinduzi rasmi wa shirika hilo, mwanzilishi Rosemary Ogwen alidokeza kwamba shirika hilo tayari lilikuwa limesajili zaidi ya akina mama 1,000 kutoka katika wadi 5 za eneo bunge hilo.
Rosemary Ogwen, mwenyekiti na mwanzilishi wa shirika hilo, anadokeza kwamba alianzisha shirika hilo kuhamasisha jamii kuhusu haki za mtoto msichana na kupiga vita dhulma za kijinsia kwa kutoa misaada ya kifedha kwa akina mama wasiojiweza.
Nafanya kuandika proposal katika organization mbalimbali, nikipata funds naletea wamama huku chini wanafanya biashara zao, na niko na imani ya kuwa nitawafikisha mahali ambapo wataweza kusimama na kujitegemea.
Akizungumza katika uzinduzi wa shirika hilo kwenye eneo bunge la Likoni, Bi Rosemary alisema kwamba shirika hilo limesajili zaidi ya kina mama 1,000 kutoka katika wadi 5 za eneo bunge hilo. Mwenyekiti huyo hali kadhalika aliongeza kwamba anawezesha akina mama kwa kuwasaidia kupata misaada ya kifedha kutoka kwa miungano tofauti. Mwanachama wa shirika hilo Jane Njoroge alipongeza hatua ya mwenyekiti, kwani kulingana na yeye shirika hilo litasaidia kuwezesha akina mama wasiojiweza kuanzisha biashara ndogondogo kukimu mahitaji ya familia zao.
Ya CBO wetu leader ambaye ni Iron Lady ametuongoza kufikia hapa tumefikia. Sana sisi tunazingatia sana mambo ya women empowerment, kuempower mama atoke pale kwa nyumba, at least ikifika jioni nayo akuwa amepata kitu chake.
Ambao tutawasaidia wakina mama na wale ambao pia wana ujuzi tutawafungulia biashara zingine za kando, na wale ambao wana ujuzi wamesoma vizuri tutatafutia nafasi za kazi aidha makampuni yetu ama tutaomba kwa rafiki zetu.
Viongozi wa shirika hilo sasa wametoa rai kwa serikali kuu na wafadhili kuingilia kati na kusaidia juhudi zao za kuwezesha akina mama katika jamii.